Kuna aina tatu za watu ambao tuko nao kwenye kila kitu tunachokifanya, iwe ni biashara, iwe ni kazi, ama kwenye mahusiano. Na hawa ni watu ambao wanaamua ni kwa kiasi gani tutafanikiwa ama ni kwa kiasi gani tutafeli. Aina ya kwanza ya watu ni wale wanaokuja kwako kukuletea kile walichonacho. Ni watu wanaokuja kukujenga. Atakuletea wazo la biashara, atakuletea ujuzi wake, ataleta maarifa yake kwenye biashara yako, atakuletea faraja unapokuwa na huzuni, ataleta upendo pale unapokuwa mpweke. Ni watu ambao wanakubali kutoa walichonacho ili kikunufaishe wewe. Lakini mara nyingi watu wa hivi hawakai kwa muda mrefu, mara nyingi tunawapoteza. Aina ya pili ya watu ni wale ambao wanakuja kwako kuchukua, wanakuja kwako kuchukua hela, wanakuja kuchukua idea, wanakuja kuchukua faida kwenye biashara yako. Ni watu wanaokuja kwako kwa sababu kuna kitu uko nacho na wao ndo wanachokitaka. Siku hicho kitu hakipo na wenyewe wataondoka. Hawa ni watu ambao pia hawakai sana, kwa sababu wakishapata wanachokitaka hawana tena sababu ya kukaa na wewe. Lakini kuna aina ya tatu ya watu ambao wenyewe wakija kwako wanakuja kudumu, wanakuja kukaa. Hawa ni watu ambao akikukuta na wazo analibadilisha kuwa biashara, akikukuta na upweke anakuletea mahusiano ya kudumu. Ni watu ambao wanaobadilisha msingi kuwa nyumba. Ni watu wanaoona matokeo kwenye uwekezaji wako. Ni watu wanaoiona kesho kwa kukuangalia leo. Ni watu wanaoamini kwenye ndoto yako leo bila kujali itatokea vipi. Hawa ni watu ambao thamani yao iko juu ya kile unachopoteza kwa kuwa nao. Unapata zaidi kwao kuliko unavyopoteza. Na hawa ndio watu wa kuwatunza. Lakini kabla ya kwenda kuwatafuta na kuwapata ili watunze na ili wakunufaishe zaidi, jiulize kwanza, wewe ni mtu wa namna gani kwa watu wengine? Wewe ni mtu unayetoa na kujenga, au wewe ni mtu unayechukua na kubomoa? Au ni mtu unayeamini kwenye kuwekeza katika mahusiano yanayoleta matunda kesho? Kabla ya kuwatunza wanaokujenga, hakikisha unawajenga wanaokutunza. Kabla ya kuwashikilia wanaotaka kuondoka kwako, hakikisha unaondoka kwa wale wasiotaka kukushikilia. Kabla ya kunufaika na wale unaotaka kudumu nao, hakikisha uko tayari na wao wanufaike na kile ulicho nacho, kwa sababu hakuna mahusiano ya upande mmoja, hakuna mahusiano ya kuchukua tu, ni lazima utoe. Hakuna mahusiano ya kupoteza tu, ni lazima upate. Hakuna mahusiano ya faida peke yake, lazima kushare hasara. Hakikisha unakuwa yule mtu ambaye unataka umuone kwa wengine. Hakikisha unatoa kile unachotaka kupokea kwa wengine.